Nasimiyu. Nasimiyu. Hebu kuja kidogo. We, mimi naekanga ID yangu kwa mfuko. Mbona siioni, umeipeleka wapi?
Acha kuangalia kwa nyumba.
Kwa nini mnangojaga bwana analala mnaanza kuangalia kwa mifuko zake? Hii shamba unajua hii agreement lazima nifanye bwana. Kutoja ameniitia agreement nitakana nifanye na kitambulisho. Wewe unakuja hapo unatoa vitu zangu kwa mfuko.
WANDIAKA, ID yako jana niliweka hapa. Sasa hizi niko naangalia kuna ID. Ama umechukua Unakuja tena kwa nyumba unaanza kuniuliza ID yako.
ID gani? Unajua utaacha ufala. Mimi ID yangu inakuwa kwa mfuko. Wewe kwani kama ulichukua ukaweka?
WANDIAKA, jana ulikuja umelewa, nguo zilikuwa zimelewa, nikatoa ID nikaweka hapa. Ona, hakuna ID WANDIAKA, unataka nifanye aje?
Unajua Nasimiyu, siwezi kosa hii pesa kujua ID. Unasikia?
WANDIAKA, ID niliweka hapa. Si tunaishi na wewe kwa hii nyumba. So ID yako nimechukua nikafanyia nini?
Wewe unafanya hata niambiwe na kichwa. Nitafutie ID mahali iko mimi niende nikule hii pesa. Unaona?
WANDIAKA, sioni ID. ID yako niliweka hapa WANDIAKA.
Wewe unajua sasa hii kureplace ID ni pesa mingi sana. Eh?
So WANDIAKA, ID yako unachukua nifanyie nini shwari?
Hiyo ID, hiyo ID nilipata kwa jasho, nilitembea kwa miguu nikienda kuitafuta. Unaona? Wakati nilikuwa wasuri nilipata na hiyo ID.
So
Nitafutie kitambulisho mimi niende nifanye agreement. Hii pesa hizi nifita.
WANDIAKA, nimekwambia tu ID yako niliweka.
Nitakutuma kwenyu. Unajua tata nitakutuma kwenyu. Unaona? Twende unipe ID.
Natoa wapi WANDIAKA? ID niliweka hapa.
No, ulitoja ID yangu kwa mfuko unaweka. Ama nyinyi ni wale mmegundua ID zimeanza kupanda bei ndio mnaanza kuchukua ID za wanaume mnaanza kuficha.
WANDIAKA, si jana WANDIAKA, vile ulikuja jana kama umelewa ningeacha ID yako kwa mfuko tu hivyo, si ndio?
Unajua ID ninakulisha. Twende unipe ID. Hii usiponipatia na utaenda kwenyu.
WANDIAKA, hakuna ID yako. WANDIAKA, ID hakuna, unataka nifanye aje?
Ai, wewe nitafutie. Nipe ID wewe.